Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Ameweza bwana kupost hapa picha katika muonekano fulani hivi mzuri. Leo ni siku ya Ijumaa by the way. Nadhani alikuwa ameenda masjid huyo. Unaona bwana. Na hapa location inasoma ni Dubai. Location inasema yupo Dubai. Unaona bwana, yuko Dubai, amekwenda huko. Na hapa amekuja na kuandika kwamba anasema kwamba there is car, there is Kyle in everything. Au hii ni care au ni nini? By the way ni KHAIR. Hapa komenti za watu ni nyingi kweli kweli, ambapo huyu akaja akasema kwamba naomba nisubiri tajiri, naingia hapo location kesho kutwa. Hamisa akaja akasema kwamba tena na kufuata ya poti mwenyewe. Huyu akasema kwamba mrembo aswa. Huyu akaja akasema kwamba twende na mimi basi. Huyu akasema pia kwamba karisma. Karisma. Hamisa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba my love. Rukia Rukia akaja kwa emoji za makopa. Anajiita Neri Kamwelo akaja akasema my beautiful queen. Huyu akasema kwamba Watinda hata Kelitu ana maana gani huyo? Huyu akasema pia kwamba hi baby girl. Hamisa akaja akasema kwamba hey baby love. Huyu akaja akasema Iron Lady akaja akasema kwamba kaweke emoji za love. Hamisa akaja akamjibu pia kwa kumwekea emoji za love. Kwa sababu kwamba Hamisa, ila mwenzio bwana nakupenda sana, naomba basi buku jamani please. Haya bwana. Eni Olua. By the way, huyu ni rafiki yake Priscilla. Amekuja na kucomment hapo kwa Hamisa Mobetto kwa kusema kwamba always so pretty. Hamisa akaja akasema baby. Kwa sababu kwamba you know our girl, we love you so much, Eni Olua. Huyu akaja akasema kwamba natural beauty. Hamisa akaja akamwekea emoji za love. Kwa sababu kwamba wow, umedamsha sana mashallah. Naona location inasoma Dubai. Haya, wenzangu na mia Disemba hiyo. Mapumziko wapi? Au Buza kwa mama Kibonge. Anasema kwamba kuwasalimia mashangazi. Hamisa akaja akasema kwamba cha muhimu ni kupumzika mai wangu. Akasema kwamba kijijini mai tukalime na kula maembe. Kwa sababu kwamba tena Morogoro ndo yameiva hatari. Akasema kwamba du, nimejua kucheka ise. Kwa sababu kwamba acha tu mai. Akasema pia kwamba kwani wewe Mkamba. Anasema kwamba ni wakati wa maembe. Akasema kwamba unajua Hamisa sio wa mchezo mchezo. Akasema kwamba you are, anasema kwamba you are nini? You are aura. You are aura mama. Hamisa akaja akamwekea emoji za love. Akasema kwamba anasema usifanye hivyo bwana. Anajiita Bibi Beyonce. Amekuja na kuweka emoji za love. Anajiita Bibi Beyonce. Huyu alikuwa anataka kujiita Beyonce huyu. Huyu akaja akamwambia you are so beautiful. Hamisa akaja akasema my queen. Huyu akaja akamwekea emoji za love. Hamisa akamjibu kwa sababu kwamba mrembo. Hamisa akamwekea love. Hamisa hapa anaona amewajibu kweli kweli watu wengi kweli kweli ambao wamekuja na kushow love. Huyu akaja akasema kwamba you are so beautiful Hamisa, my number one celebrity. Anasema I love you so much, you are so beautiful Hamisa. Mashallah, superwoman Hamisa Mobetto. Huyu akasema pia kwamba you look very very demure, classmate wangu. Bi mzuri kweli kweli bibie, my African beauty, mashallah you are so beautiful. Dua la kuku alimpati mwewe, life is good. Huyu akaja pia kwamba mdogo wangu usikose, naomba utani kwamba naomba utafute kitu kama hiki. Haya bwana. Huyu akaja akasema ni mwendo wa minyosho tu, hakuna kucheka na wowote. Huyu akaja akasema kwamba naulinda wangu moyo. Kwa sababu kwamba mna uhakika jamani, huyu Hamisa ni Mtanzania kweli? Huyu akaja akasema kwamba wapi, huyu sio Mtanzania. Kwa sababu kwamba utafunga anasema kwamba atafunga anasema atafunga kweli mwamba. Atafunga kweli mwamba. Hadi maana yake hapo anaulizana kuhusu Aziz Ki kwamba kwa hali hii Aziz Ki atafunga goli kweli? Yakaja akasema stunning. Yeye akasema kwamba I love you Mrs Juice. Kwa sababu kwamba Mama Juice.
Huyu akaja akasema pia kwamba my favorite star. Anasema kwamba I love you so much. Anasema tajiri wangu huyo Hamisa Mobetto, kwa sababu kwamba jamani jamani Misa, kwa sababu kwamba you are sure, kwamba you are surely. Huyu akasema kwamba hivi umeumbwa kwamba hivi umeumbwa umbwaje? Huyu akaja akasema pia kwamba Misa wangu Huyu akasema kwamba si beauty. Huyu akasema pia kwamba hatucheki na wowote. Huyu akasema pia kwamba I love this lady. Akasema kwamba sasa huyu ndo ashiki, kwamba sasa huyu ndo hashiki majinuni. Au Mbosso unasema nini? Kwa sababu kwamba duniani hakuna mdada mzuri kama wewe Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba nipo mimi kaa, kwa sababu kwamba hebu toka hapa. Huyu akasema kwamba Hamisa wewe ni mzuri sana. Number one in a million. Huyu akasema pia kwamba African beauty. Huyu akasema kwamba looking stunning. Kwa sababu kwamba bi mzuri kweli kweli wewe. Kwa sababu kwamba yani katika watu nawatazama na navutiwa nao na kusema kumbe inawezekana, basi ni Hamisa Mobetto. So huyu hapa anasema kwamba anavyomuona Hamisa anapambana, basi naye anajipa hope kwamba ipo siku inawezekana. Ulivyo mzuri sasa, bismillah mashallah. Kwa sababu kwamba usiseme Hamisa, sema Misanyashi. Kwa sababu kwamba dada yetu mbona Aziz Ki bado anaupiga mwingi. Sisi wana Simba tunafurahi sana kumuona anashuka kiwango kila kukicha. Kwa sababu kwamba msingo, kwa sababu kwamba my Misa, me always love you and you are never disappoint. Huyu akaja akasema pia kwamba we dada we huzeeki he? Huyu akasema kwamba Aziz Ki, kwa sababu kwamba beautiful. Anasema kwamba Mr Post picha zote zikutoke kabla ya mwaka 2025 tajiri. Huyu akaja akasema pia kwamba Mr you are so beautiful.